Kwa sasa sijakaa sana kwa hii kazi, ni juu nimeanza tu juzi, niko na kipindi cha miaka 2, lakini nimekuwa nikifanya hii kazi kwa nikiwa na jamaa mwingine anaitwa Jeremiah. Jeremiah ndiye mwalimu wangu, so nimekuwa nikifanya, lakini chini yake sijakuwa sana nikitokezea. Watu hupiga picha juu ya kuweka hizo kumbukumbu, memories. Pate kuna siku maybe ulizaliwa, ulipigwa picha. Kwa hiyo ukiona hiyo picha utakumbuka na utakuwa na mawazo mazuri. Picha unakumbuka matukio fulani yalitokea either katika jamii ama wewe mwenyewe yalikutokea. For reference, yaani ni picha ni nzuri. Picha yenyewe tu ni nzuri, inakuletea hizo kumbukumbu. Picha ni nzuri juu wakati tuseme kwa mfano mmoja wetu ameweza na kuaga kwa either si ni mapenzi ya Mungu tu mtu kuaga. So ni vizuri na pia ni vyema kuwa na picha juu saa zingine naona sisi watu wa picha tukitaabika sana. Unapata mtu ameaga, tunatafuta tutatoa picha wapi ya kuweka kwa frame, hakuna. Tunaenda kitu inaokotwa tu mahali. Kwa hivyo ni vizuri kuwa na picha juu at least hata kama kuna siku hautakuwa, watu wakukumbuke na hiyo picha.
Kama ni picha yako unajiona vile ulikuwa mtoto, vile umegrow, sahii mahali umefika, kama ulikuwa mgonjwa. Hizo mambo, yani inakuonyesha historia yako, vile umegrow, mahali Mungu amekutoa, mahali sahii amekufikisha. Hiyo ndio uzuri ya ama umuhimu ya picha.
Wenye wanapiga picha ni kwamba wafurahie hii kazi na wapige picha ambazo ziko na elimu katika jamii. Wasipige zile picha ambazo zinaleta vita, zinaleta mifurugano na zingine zinapotosha watoto. Tupige picha ambazo ziko na usafi katika jamii na watu watafurahia.